Leo tunaanza na hili swali. Mfano, leo ukapewa nafasi ya kukutana na rais mmoja tu hapa ulimwenguni, niambie utatamani ukutane na rais nani? Basi leo wacha tufungue kurasa ni kupeleke mbali huko hadi Korea Kaskazini. Tunaenda kumtizama mtu mmoja mashuhuri sana anayefahamika kama Kim Jong Un. Na leo wacha tufungue mambo 10 usiyoyafahamu kumhusu Rais Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini. Rais kijana, rais anayetikisa dunia na adui wa ulinzi wa hapa duniani. Pia ukipenda unaweza ukamuita Kim Jong Un. Wengi wanaweza wakawa wamemuona kwenye taarifa ya habari ama kumsoma kwenye magazeti bila kumjua kiundani huyu mtu ni mtu wa aina gani na mambo gani ambayo mengi inawezekana ameyafanya na wewe haujawahi kuyafahamu. Basi leo mimi Jimmygodfrey naenda kukusimulia mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Rais Kim Jong Un. Mpendwa wa Korea Kaskazini, rais anayependwa, rais ambaye ukimgusa tu wewe malipo yake ni moto. Nambari 10. Huyu rais ameripotiwa ameua watu zaidi ya 300, ikiwa ni pamoja na viongozi wa juu 140 tangu alipoanza mamlaka yake mwaka 2011. Sasa bana, moja kati ya stori ya kushangaza ni kwamba Kim Jong Un alikuwa na mjomba wake aliyekuwa anaitwa Jang Song Thaek. Alimkamata na kumnyonga kwa uongo, na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2013. Nambari 9. Alioana na Ri Sol-ju, ilikuwa ni mnamo mwaka 2009, na mwaka 2012 mume huyo alikuwa na binti mmoja anayeitwa Juae. Inachukuliwa kuwa Kim Jong Un ana mtoto zaidi ya mmoja, lakini watoto wengine imekuwa ni siri. Unajua, viongozi wengi ambao wanafahamika kama makatili ama wana vikwazo kimataifa, mara nyingi watoto wao ni ngumu sana kuwafahamu. Na hii ndiyo sababu hata Rais Putin wa Urusi watoto wake wengi hawafahamiki. Nambari 8, rais huyu ana digrii mbili, moja katika fizikia kutoka chuo kikuu cha Kim Il Sung na nyingine kama afisa wa jeshi aliyoipata huko katika chuo kikuu cha Kim Il Sung Military. Nambari 7, Kim ni shabiki wa mpira wa kikapu wa Marekani na wakati alipokuwa mdogo alikuwa shabiki sana wa Michael Jordan. Kim Jong Un pia ana urafiki wa karibu sana na mchezaji wa NBA aliyestaafu anayeitwa Dennis Rodman, ambaye amemtembelea Korea Kaskazini mara kadhaa kwa lengo la kudumisha ushabiki na undugu uendelee. Nambari 6, huyu kiongozi wa Korea Kaskazini anapendelea sana jibini, lakini pia anapenda sana sigara nzito ambayo inawezekana imesababisha matatizo yake ya afya na uzito, na hii imekuwa ni chachu sana katika maisha yake, lakini kamwe hajaacha kutumia. Nambari 5, alipokuwa shuleni huko Uswisi alipata alama za kushindwa katika sayansi ya asili na alipata alama bora katika masomo ya muziki na masomo ya kiufundi. Na hapa ndipo anapotupa funzo kwamba kile ambacho unafeli shuleni usikikatie tamaa, inawezekana mtaani ukakiweza. Kama ulikuwa hauwezi mambo ya chemistry ukiwa shule, basi ukirudi mtaani, my dear brother, inawezekana ukachanganya kemikali na ukatengeneza masabuni na ukapiga pesa. Nambari 4, Kim Jong Un alihudhuria Liebefeld Steinholz shule, na hii inapatikana huko nchini Uswizi alipokuwa kijana kwa muda wa miaka 2. Inadhaniwa alirejea Pyongyang alipoondoka shuleni wakati akiwa na umri wa miaka 17. Nambari 3, ndugu yake mkubwa waliyechangia damu anaitwa Kim Jong Nam. Awali alipangwa kuwa mrithi wa baba yao. Kim Jong Nam alimwekea sumu na kumuua mwezi Februari mwaka 2017 ili nafasi ya urais aiongoze yeye. Nambari 2, kati ya watoto 7 wa baba yake, mabinti ni 4 na wanaume ni 3. Yeye ni mtoto wa 3 na ni mdogo zaidi. Nambari 1, kuna mjadala kuhusu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambapo mwaka 2016 idara ya hazina ya US iliorodhesha kuzaliwa kwake kama Januari 8 ya mwaka 1984. Vyanzo vingine vinaonyesha kwamba alizaliwa siku hiyo mwaka 1983. Mama yake alikuwa anafahamika kama Ko Yong Hui na baba yake alikuwa anaitwa Kim Jong Un na baba yake alikuwa anaitwa Kim Jong Il.
Kiongozi wa zamani wa Korea Kaskazini ambaye alitawala tangu mwaka 1994 hadi kifo chake mwaka 2011. Lakini kitu kingine usichokifahamu kuhusu rais wa Korea Kaskazini ni kwamba hauruhusiwi kunyoa kama vile ambavyo ananyoa yeye. Huyu ni rais wa Korea Kaskazini anayefahamika kama Kim Jong Un. Mguse ushikike, mshike akumalize. Basi mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media, na leo tumefungua mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Kim Jong Un. Siku njema iwe nawe. Hii inaitwa Bongo Star Media.